Hivi kumbe wewe mwanaume mpumbavu eh? Hivi kumbe una akili? Yaani wengine wampewa wanaume ila mimi nimepewa jinamizi. Hivi una akili kweli wewe? Hivi mimi unategemea nikikula nitangia juzi upo nyumbani? Na wewe ndo mwanaume wangu ninayekutegemea mimi. Ndio umenioa ukaniweka ndani. Maana yake nini? Kazi tu pombe.
Umeridhika kunipiga? Eh? Nakuuliza, umeridhika kunipiga? Sasa wanasema hivi, mtu akikupiga kofi kwenye shavu la kushoto mgeuzie na la kulia. Sasa mimi nakugeuzia mgongo, unasikia? Upige sasa ulizike, si ndio hivyo? Aha, kumbe wewe umedhamiria vita, si ndio hivyo? Sasa sikia, tuzipige hapa sasa vita ya Iran na Marekani. Aha, kumbe ulijipanga na mashambulizi, si ndio? Sasa sikia, naenda kwenye ngome yangu, naandaa mazingira sawa, naenda kujipanga na mashambulizi. Wewe wanaita surprise, sijui attacks, watajua hiyo hiyo. Umesikia? Tumeamua.
Moyo tulia, usilie sana, machozi yakitoka usiyaogope tena. Maisha yana milima na mabonde, leo ni giza.
Yaani sijui mimi wengine wanapewa wanaume ila sijui mimi nimepewa nini tu. Ah!
Uliyempenda ameondoka mbali.
Shoga yangu, nilikuwa nakuja huko huko kwako, nimekuja kukupa taarifa. Yule wifi yako mmemchoka, yeye ni wa kuhangaika muda wote huo, anakosa chakula. Sasa hivi ana siku hizo tatu ajala, yaani ana kazi ya kuombaomba kwa majirani kama vile hana ndugu. Hivi nyie kwani hamumuoni au hamumsikii? Yule mme wake yule ana siku hizo hayupo nyumbani, hajamwacha chochote, ataishije? Wewe umhurumii? Huwezi kumwambia mmeo? Jaribuni kumsaidia basi, hata unga kapika uji inatosha. Hivi kwani ametoka kwenu ameua? Wewe unashindwa kuongea na mmeo akamrudisha nyumbani? Mbona nyie mna maisha mazuri sana? Yaani mimi nikimwangalia yule wifi yako namuonea huruma.
Unasema hivi gani wewe tu unamjua mimi? Yaani nimeshaongea kwa mume wangu zaidi ya mara tatu, mara nne, mara tano. Kila siku neno ni lile lile, mdogo wako anahangaika kule, mume wake ni mlevi. Anaelewa basi? Yaani huwezi amini wewe baba na roho mbaya koma. Yaani hata mdogo wake tu hawezi kumsaidia. Mimi nifanyeje? Nimeshaongea nisije nikapigwa mwisho wa siku nikaumizwa bure. Cha kufia. Siwezi kuendelea kuongea tena.
Jamani mwasi, unashindwa kumsaidia wewe mwanamke mwenzio. Nikwambie tu shogangu, fanya hivi, uwe hata unatoa hata kalobonga tu unampelekea hata kwa siri. Wewe mmeo haji jikoni. Fanya tu msaidie yule mwanamke mwenzio. Kuna wakati na utayapitia maisha yajaishia hapa hapa shogangu. Mimi niko nakupa huo umbea tu, mimi naondoka zangu.
Moyo tulia, usilie sana, machozi yakitoka usiyaogope tena.
Halo, umezileta si ndio? Wewe si nilikwambia nakuja kujiandaa mashambulizi wewe au kunielewa? Alafu kumbe wewe nimegundua kitu kimoja. Unapoona hili pala ukilinganisha na wewe unaona akili zinalingana. Alafu yaani wewe sawa. Sasa leo hakuna kula humu ndani, utakula hiyo hiyo jeuri yako. Alafu naona kama nakuchelewesha hivi, utanichukulia mimi ni boya sana. Wewe umejikuta mamba.
Kaka, huyu mwanaume mimi atakuja niua kaka. Yaani ametoka siku 3 hayupo nyumbani, alafu anakuja kurudi eti mimi sababu tu nimemwambia atafute hela aache pombe. Ndo ameshika mapanga hivyo anataka kuniua. Kaka, mimi huyu mwanaume atakuja niue mimi.
Dada, kipindi unaolewa naye haukulazimishwa na mtu yoyote, na tulikwambia kabisa. Sikia, hapa sio kituo cha polisi. Wanashemeji, kuna shida gani?
Wale shemeji, nikwambie kitu kimoja. Huyu mwanamke huyu anadharau sana, sawa? Yaani alikuwa chini vizuri na alikuwa aniheshimu sana, lakini sasa hivi shemeji ameanza kunipanda kichwani. Yaani haiwezekani ananipiga mimi hadharani mbele ya watu alafu anacheka. Alo. Sasa nikasema labda huku shemeji amekuja labda ametunzisha mabomu. Sasa ndio maana nikaona sasa hapa nije nimejipanga. Lakini shemeji, mimi niachie huyu niseme naye. Si ndio hivyo?
Shemeji, wewe huyu ni mali yako na ni mke wako. Fanya unachokitaka, ila tu shemeji usimuue. Haya, toka kwangu.
Lakini kaka, mimi atakuja niue huyu mwanaume, si unamuona yeye mwenyewe amebeba mapanga kabisa.
Mam, naomba utoke kwangu. Siku nyingine ukirudi hapa njoo kusalimia, sio kuleta matatizo.
Kona ukibadilika taratibu, kioo cha nyumba kikawa na ukungu, kicheko chako kikapotea ndani ya chupa.
Mume wangu, hivi unajua dada yako kwenye hali gani sasa hivi huko? Yaani anaishi maisha magumu mpaka anakuja kusimuliwa na majirani, anateseka kweli. Basi jaribu kumuonea hata huruma eti. Hebu fikiria, yule ni damu yako, ndugu yako. Unavyomtenga hivyo, imetokea mimi nimepata matatizo, utanisaidia kweli?
Na mimi ni mara ngapi nimekuzuia kuzungumzia masuala ya mama? Mke wangu, ile ni familia na lile ni agano lao. Vipi unataka kuwaingilia? Je, kama ndivyo wamekubaliana kuishi? Na mama kipindi anaolewa naye alisema amempenda na yupo tayari kuishi naye katika shida na raha. Lile ni agano, tena ni agano la ndoa. Siku nyingine usije ukazungumzia masuala ya mama. Ukiona vyaelea ujue vimeundwa. Wewe umekuta vipo hapa. Umefikia maisha ya raha tu rahisi rahisi. Ndio maana unajiachia tu, tumsaidie tumsaidie.
Yote haya yanatoka wapi? Kosa langu ni kukwambia msaidie dada yako au?
Kama unataka kumsaidia, nenda kaishi naye. Sitaki tena kusikia masuala ya mama na ndoa yake. Sio, unanielewa?
Na nyumba imebaki tupu bila joto lako. Meza yetu ina vyombo vya ukimya, kiti chako kinaota vumbi la kesho.
Mke wangu, hivi kwa nini utulii nyumbani?
Mtoto anakuuliza
Hmm? Yaani kila muda ni kutoka. Jana ulitoka na leo ndo hivyo. Yaani mimi hadi nikutafute. Kweli mke wangu? Wengine wako na mume zao wametulia majumbani kwao, wameshawaandalia hadi waume zao chakula. Wewe uko huko unapanga payanga tu. Hmm? Hunionea hata huruma mimi?
Ah, mume wangu. Jana si nilikuwa naenda kwa Mwasi. Nenda kumwambia kuhusu hili swala la mama. Au unapenda anavyoteseka hivyo?
Hivi mke wangu, tabia hizo za umbea umbea, wewe habari za mama zinakuhusu nini wewe? Hmm? Utaacha lini wewe mke wangu? Hebu basi nisikilize angalau hata mimi kidogo, angalau nikiwa nakuelewesha. Sasa hivi ninavyokuambia mke wangu, unadhani nakutukana? Na kurekebisha mke wangu. Hmm? Hebu jali basi na wewe angalau kidogo, na mimi wewe unanionea huruma.
Basi mume wangu nisamehe. Sasa hivi ngo nimechelewa muda kuchukua kisunta hadi pale. Sasa hivi naomba tu nikakupikie. Yule mume wangu mzuri mzuri. Eti mume wangu.
Abeli, hivi ya maisha mpaka lini? Uliniahidi utamfukuza mkeo, mpaka saizi sioni chochote. Abeli, au nipendi?
Nakupenda sana Naisi. Unajua wewe ni mwanamke mrembo sana na una sifa zote za kuitwa mke. Lakini Naisi, yule ni mke wangu tena wa ndoa. Kwa hiyo inahitajika njia nzuri ya kuweza kumuondoa kirahisi. Na hata hivyo Naisi, nipo katika maandalizi ya kumuondoa. Muda sio mrefu na kuwa mama mjengo.
Abeli, usinidanganye lakini.
Siwezi kukudanganya mrembo wangu, niamini mimi.
Leo nataka ubaki na mimi, usiende kwa mkeo.
Moyo tulia, usilie sana. Machozi yakitoka usiyaogope tena. Maisha yana milima na mabonde. Leo ni giza, kesho jua litaonekana. Uliyempenda